Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Bwana, mimi ni Mwafrika na leo nakuletea habari ambazo zimeshika vichwa, ambazo zimetingisha kwa muda huu wa wiki iliyopita, wiki ya kwanza ya mwaka 2023, na leo ni Jumapili nzuri kabisa, naamini utaenjoy na utafurahia. Baki nami Mwafrika, lakini kukumbushe kwanza, weka subscribe yako hapo kama hujasubscribe, na kama umefanya hivyo basi weka maoni yako kwa kile ambacho tunaweza kukifanya, lakini unaweza kushare ndugu, rafiki na majamaa ili wapate kuona yanayoendelea ndani ya Simamia TV, kwa sababu tunafanya vizuri na mwaka 2023 tupo kivingine bwana. Nitaanza na habari kubwa. Habari ya kwanza ni kuhusu swala zima la bando vifurushi, inamaanisha kuwekwa bei elekezi, na nitakusomea kama ilivyo, na hii ni habari kubwa miongoni mwa habari kubwa ambazo zimetikisa katika wiki hii. Waziri wa Habari na Mawasiliano, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema mwisho wa mwezi huu, yani serikali inatarajia kutangaza bei mpya za vifurushi vya simu ili kila Mtanzania amudu kuvitumia. Kwamba serikali kupitia waziri Nape Nnauye amesema kuwa serikali mwezi huu wa kwanza huu watahakikisha wanatoa bei elekezi, bei maalum ya vifurushi. Kwa hiyo Watanzania tujiandae. Nape Nnauye alisema kuwa serikali inakamilisha mapitio ili kuona namna ya kusaidia kupunguza gharama ili mwananchi wa kawaida apate huduma bila tatizo. Hapo ndipo ambapo wengi walikuwa wanasubiria punguzo, kupunguza gharama, maana sio poa. Hata hivyo Nape Nnauye alisema wizara hiyo kwa kushirikiana na kampuni za simu za mikononi inatafuta namna ya kuwapatia simu wananchi kwa mkopo ambapo watalipa kidogo kidogo huku wakiendelea kutumia. Bwana, hii ni fursa pia kwamba wananchi pia watapata nafasi ya kupewa simu za mkononi kwa mikopo. Sasa wale wa simu macho matatu kwa mkopo bwana, unagawa mkopo wa simu ya macho matatu ndugu yangu, afu unalipa polepole. Hapo tutaona inakuwaje kwenye mikopo ya simu. Anyway, tuje na habari nyingine. Habari nyingine kubwa tuliyokuwa nayo hapa ni kuhusiana na swala zima ambalo lipo ni kuhusiana na uteuzi ambao amefanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Emmanuel Mpawe Tutuba kuwa katibu, ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT, kuchukua nafasi ya Profesa Florens Luoga ambayo amemaliza kipindi chake. Hiyo ni habari nyingine ambayo rais amemteua pia Dr. Natu El Mamri Mwamba, Bwana Mwamba huyu kuwa katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango. Dr. Kikuu kuwa Dr. Kuwa hivyo, ambaye mwanzo Mwamba alikuwa mhaziri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, yani hivyo. Na hayo ndio hiyo habari nyingine ambayo kubwa kabisa mtazamaji. Naamini unaendelea kuenjoy kufuatilia Simamia TV. Tumekupa habari ambazo kubwa zaidi. Tunaendelea sakata lingine ni kuhusiana swala la rais lilotokea kwa rais wa Sudani kule Bwana Salva Kiir kupitia video ama clip iliyokuwa imesambaa mwezi Desemba mwaka 2022, mwishoni wa mwaka 2022, mambo yalikuwa hivyo. Na tukio hilo ambalo lilitokea baada wakati wakiwa wanaimba wimbo wa taifa wa nchi hiyo, ambapo Rais Salva Kiir video ilikuwa ikimuonyesha akijisaidia haja ndogo. Na story hii labda iko hivi.
Kamati ya kulinda wanahabari CPJ pamoja na wanaharakati wengine kote duniani wameendelea kupaza sauti kutaka waandishi sita wa habari nchini Sudani Kusini waachiwe baada ya kukamatwa kutokana na kusambaa kwa picha za video zinazomuonesha rais wa nchi hiyo Salva Kiir akitokwa na haja ndogo. Video hiyo iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii Desemba mwaka jana, kama nilivyokuambia, ilimuonesha Rais Kiir akitokwa na haja ndogo hadharani, huku wimbo wa taifa ukipigwa kwenye hafla, ambapo wafanyakazi sita kutoka shirika la utangazaji la serikali la nchi hiyo SSBC wamekamatwa wiki hii, ambapo wafanyakazi hao ni Joval Tombe ambaye ni control room na director, ambapo kuna Victor Rado ambaye huyu ni camera technician, lakini kuna Joseph Oliver na Jacob Benjamini na Mustafa Osman ambao hawa ni camera operator, pamoja na Chebek Ruben ambaye huyu ni control room technician. Bwana rais wa muungano wa wanahabari Sudani Kusini amesema waandishi hao wanashukiwa kufahamu video hiyo ilivujaje, ambapo SSBC imesema video hiyo haikuoneshwa kwenye kituo hicho. Mtazamaji wa Simamia TV, naamini kuna kitu unakipata hapa sasa. Wanahabari na mimi kama mwanahabari, hawa ni wanahabari wenzangu kwa kweli, lakini naweza kusema tukio kweli limeshatokea, lakini huwezi jua kama wao hawajaonyesha na media labda zilikuwa nyingi. Sasa kosa la nani hapa? Waangalie vizuri, japo tunajua wanahabari tuna miiko yetu na tuna mipaka yetu namna ya kuripoti matukio mbalimbali na kufikia jamii husika, ila kama tukio limeshatokea na kosa limeshaonekana, basi waangalie namna ya kufanya ili kuwekana sawa na wanahabari waendelee na kazi yao, basi tuombe wapate kuachiliwa. Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umepata kuenjoy ni baadhi ya matukio, lakini tukio lingine lilikuwa ni la wiki hii ambalo limepita ni kuhusiana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwaka mpya huu 2023 kuungana na vyama vingine katika kuhakikisha kabisa kunapatikana katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amelikubali hili akizungumza na viongozi wa vyama mbalimbali hapa nchini, vyama vya upinzani, lakini Rais Samia amesema apendelei kuwaita hivyo. Lakini tukio lingine tumeona pia Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan pia amezungumza kwamba kuanzia sasa ni uhuru kabisa kwa vyama vya siasa hapa nchini kwetu kufanya namaanisha mikutano ya hadhara, mikutano ile ya kuhakikisha wanazungumza na wananchi, kuwapa mambo mbalimbali na kukosoa, akisema kuwa hatua hiyo itapelekea nchi kukua, lakini vile vile itamsaidia yeye kama rais aliyepo madarakani kupitia chama chake pia kwamba anapata kujua wapi aboreshe na ili kuendelea kujikita zaidi madarakani. Unasemaje mtazamaji, una maoni gani? Weka maoni yako hapo chini. Ulikuwa nami Mwafrika, endelea kufuatilia Simamia TV. Asante.